Lazima tuambiane kweli. Sisi viongozi huku meza kuu na nyinyi viongozi huko nyote, kwa sababu nyote tunakwenda kwenye maamuzi. Tutende haki, tuwatendee haki watu. Na ukitenda haki hata roho yako utajisikia faraja sana. Usipotenda haki, hiyo dhulma unaendelea nayo na itakuandama hiyo, utakuwa huna raha wewe. Maana utajiuliza mbona sina raha na jambo gani? Kumbe umedhulumu. Na la yadhidu dhalimina illa hasara au illa dhalala au illa tabara. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi wenzangu, kazi yetu hii ni kazi kubwa, chama kimetupa heshima kubwa sana. Twendeni tukatekeleze kwa umakini, tuhakikishe tunakuwa wamoja, na tukimaliza sote twende tukasimame kwenye ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Tukimaliza mchakato huu, huu si mrefu sana kihivyo, tunakwenda kwenye kampeni zetu. Na tulikubaliana hapa, nadhani ilikuwa ukumbi huu huu, kwamba kila alojiandikisha mwenye sifa ya kupiga kura lazima akapige kura. Na kwa takwimu zilivyo, sina mashaka hata kidogo, tukijitokeza sote kwenda kupiga kura, ushindi wa Chama cha Mapinduzi uko mapema sana. Hauna mashaka kabisa. Ushindi wa chama chetu uko mapema sana. Hili liko kwenye uwezo wetu na Mwenyezi Mungu atatuwezesha. Tushikamane, tushirikiane, wala tusishutumiane. Maana mwingine anakwenda kwenye kikao kule, yumo ndani ya kikao, lakini anaingia kule hajamaliza, anatuma ujumbe kwa mambo mazuri au mambo mabaya. Sasa hujui atakapopokea. Unaweza ukamtumia mambo mabaya ukamkuta hospitali, tena ICU. Vikao hivi vinahitaji siri ya hali ya juu. Tusije tukafanya mchezo. Maamuzi haya ni makubwa sana. Kuna watu wako tayari kwa namna yoyote, awe mwakilishi ama awe mbunge, kwa namna yoyote wanapoteza nguvu kubwa sana. Sasa tuache vikao viamue kwa busara zake, vitaenda katika level zote mpaka itamaliza. Baadaye chama kitatoa maelekezo.